Tunakuletea ufafanuzi toka kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora.
Tarehe 22 Machi ofisi yangu ilikuwa na kamati ya Bunge ya kudumu ya utawala na serikali za mitaa, na kamati ilikuwa imetembelea kampasi yetu ya chuo cha utumishi wa umma mkoani Mbeya, na tulipokuwa pale zilijitokeza hoja kuhusiana na mafunzo ya lazima au mandatory training. Na nipende kusema kwamba tulipokuwa huko tarehe 22 Machi nilizungumzia juu ya mipango yetu ya siku za baadaye ya wizara au ofisi yangu kwa kushirikiana na chuo chetu cha utumishi wa umma katika kuandaa mafunzo kwa kada mbalimbali kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa utendaji kazi. Nilichokisema, nilisema kwamba watumishi wa umma watakaofikiriwa kuteuliwa, sisi tuko pamoja hapa, sio kila mtumishi wa umma atakayefikiriwa kuteuliwa katika nafasi za uongozi au nafasi za madaraka itamlazimu awe amehudhuria na kufaulu mafunzo hayo ya lazima yatakayoandaliwa na chuo chetu cha utumishi wa umma. Sijui tumeelewana? Lakini kilichonukuliwa ni watumishi wote wa umma kuanzia sasa hawatapanda vyeo hadi wapate mafunzo. Na sitaka kujibu kwa wiki nzima. Nikasema kwa kuwa nakuja katika chuo hicho hicho nitakuja kulisemea hapa. Niombe sana vyombo vyetu vya habari. Kiko chombo kimoja kilifanya caption pale chini kwenye maandishi yake kikasema watumishi wote wa umma sasa hawapandi vyeo mpaka mafunzo fulani. Ndugu zangu, mnaleta mtafaruku usiokuwa na lazima kwa watumishi wetu wa umma. Niwaombe sana, kama jambo hujalielewa basi usisite kupata ufafanuzi.